Huyu Fadlu Davids ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Simba, bila mpira timu yake inatakiwa kufanya pressing za kibabe. Timu yake ikiwa na mali inatakiwa kumiliki mchezo kwa kupiga pasi nyingi na kufungua pande zote, hususan katika pande wa flanks zote uweze kufungua. Hiyo yote itakamilisha staili yake mpya ya ufundishaji yeye aliyoileta. Ameleta staili mpya inayofahamika kama Shoeshine and Piano ambayo aliitoa kwa Stanley Screamer huyu Shabalala. Bana, yes. Bana, falsafa ya Fadlu Davids ni Shoeshine and Piano. Msimu ujao itaonyeshwa na viungo hatari sana, viungo wa shoka kama vile Augustine Okejepha, Debora Mavambo pamoja na Jean Ahoua Charles ambao yeye amewapanga kama wachezaji ambao anawategemea waweze kumuonesha style, na sasa anawalisha madini hayo ya kuweza kuelekeza mpango mzima wa huo mfumo wa Shoeshine and Piano. Basi tunatakiwa kutengeneza mawazo ya ushindi kwa kila zoezi tunalofanya, iwe tu mtu mmoja mmoja, timu nzima kwa ujumla. Tunapaswa kujenga mawazo ya ushindi ndani ya akili ya kila mmoja, tutakayemtumia kwenye msimu mzima. Yeyote yule atakayemtumia basi anatakiwa aweze kufanya kitu kizuri. Haya ni maneno ya kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba, akiwaasa wachezaji wake, ambapo kwa sasa hivi ameanzisha mfumo wa Shoeshine and Piano, ikiwa ni mmoja kati ya mifumo hatari sana katika michezo mbalimbali. Yeye anasema lengo la kufika hapo Simba anahitaji kuonesha kiwango kikubwa sana, hususan katika upande wa michezo ya klabu bingwa. Ameweza kutoa mipango yake katika mchezo wa klabu bingwa, yaani shirikisho, ligi kuu ya shirikisho klabu bingwa, CAF Confederation Cup. Ana mpango wa kuonyesha kitu kikali sana katika upande wa ushindani katika mechi mbalimbali. Pia ameweza kusema katika ligi yetu pia anahitaji mabadiliko makubwa, na ndio maana katika wachezaji aliowaona na anajivunia kuwakuta wachezaji kama vile wakina Jean Ahoua Charles kati ya wachezaji hatari. Basi katika msimu huu tutaona Fadlu Davids mambo yake, na klabu ya Simba wameweza kumwahidi inabidi aweze kufanya vizuri, pia watamboreshea kila kitu katika upande wa fedha, kila kitu maboresho yake yatakuwa vizuri, na hususan katika upande wa makubaliano wakati wanamleta waliweza kumwambia vitu vingi sana, hususan katika upande wa wapinzani, pia ushindani wa soka letu. Kwa hivyo anaelewa kila kitu, na ndio maana akaamua kuanzisha hiyo style ya Shoeshine and Piano, ikiwa ni moja kati ya style kali sana ambayo tutaishuhudia katika msimu huu mpya na hatari sana. Basi hizi ni taarifa mbalimbali hapa Jebison Paul TV. Kama bado hujasubscribe, basi naomba uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kuwa sawa pindi na muda na saa tutapotoa taarifa uweze kuzipata.